Nakutana na mmoja kati ya waathirika wa tukio hili la jana la upepo mkali ambao umezua nyumba kadhaa hapa katika tarafa ya Magole, kata ya Magole. Mzee, shikamoo.
Marhaba. Jina langu naitwa Rajabu Ali Mchuma.
Rajabu Ali Mchuma. Ni nini kilitokea jana, siku ya jana?
Siku ya jana kwenye muda saa kama saa 10 hivi tukaona wingu zito, tukakimbilia ndani.
Ndio.
Kukimbilia ndani ikaja mvua. Mvua hiyo ikaja kali sana na upepo.
Ndio.
Tunaona nyumba inainuliwa. Sisi tulijua labda itarudishwa, lakini haikurudishwa, ikaondoka moja kwa moja.
Ndio.
Basi ikabaki tumelowana. Hatuna la kufanya.
Ndio. Poleni sana.
Nimeshapoa.
Athari zipi ambazo zimewakuta kutokana na kadhia hii ya upepo?
Upepo umevunja basikeli zile.
Aha. Ah, sawa sawa.
Umevunja basikeli. Na mimi mwenyewe nilikuwa na chakula kimelowana.
Akiba ya chakula.
Akiba Ya chakula yote imelowana.
Ndio, ndio.
Hivi nilipokuwa hapa akili inanizunguka.
Ndio.
Ndio maana tukaona bora tupate uongozi labda utatusaidia. Sina mbele wala nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa tu naangalia uwezo wa serikali itanisaidia vipi.
Pole sana mzee.
Nimeshapoa.
Aha. Nafikiri kuna viongozi wamekufikia.
Wamenifikia.
Aha.
Wamenifikia na wameniuliza, nikawajibu kwamba angalia hali ilivyo, sina pa kulala. Wakasema basi vizuri, tunakwenda hivi tu, labda tutafanya lolote ili tujue.
Labda kati ya viongozi mmoja wapo unamfahamu ni nani?
Kama mwenye
waliokufikia, viongozi waliokufikia.
Walionifikia ni mkuu wa mkoa wa wilaya na uongozi mwingine, lakini kwa majina siwajui.
Mkuu wa wilaya Shaka Abdu Shaka. Aha.
Huyo ndio alionifikia.
Na viongozi wa kijiji chako?
Wa kijiji changu ndio hao wako hapa Dharau.
Ndio.
Hao ndio walionifikia na kunipa pole. Ndio ninao mpaka hivi sasa.
Sawa sawa. Basi na sisi tunakupa pole sana.
Asante bwana.
Serikali yetu ni sikivu, nafikiri si muda mrefu, si punde, basi wataangalia namna gani ya kuweza kurecover haya ambayo yamejitokeza.
Bwana yule Mnyaturu.
Mwenyekiti wa chama wa kata.
Wa kata.
Ndio.
Bwana. Hao wote wamenifikia.
Sawa sawa. Basi nakushukuru sana mimi.
Nashukuru baba.
Asante sana.
Nashukuru. Nashukuru sana. Hata mimi nashukuru.
Sawa.
Najua mtanivusha.
Sawa sawa. Inshallah. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Asante sana.
Baba wala. Sawa.
Haya.